Francis Ogolla amezikwa nyumbani kwake kijiji cha Ng'iya huko kaunti ya Siaya na alipewa heshima za mwisho za kijeshi na kwa mtindo wa kipekee. George Maringa alihudhuria mazishi hayo na sasa anatupa taswira kamili ya jinsi mambo yalivyokuwa.
Kilicho na mwanzo kina mwisho, Waswahili husema. Na safari ya mwisho ya mwenda zake Francis Ogolla ikaanza. Alifariki siku ya Alhamisi kutokana na ajali ya ndege aina ya helikopta, na wakuu wa majeshi wenzake kutoka mataifa ya nje wakafika hapa kumwomboleza mmoja wao. Aliwasili pia naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Tanzania Dr. Doto Biteko. Mamia ya wageni wengine mashuhuri walihudumu kwenye serikali za hapo awali pia hawakuachwa nyuma. Hata mkuu wa majeshi ya ulinzi mstaafu Jenerali Robert Kibochi. Dakika chache baada ya saa 5 asubuhi, msafara wa wanajeshi ulipiga hatua moja baada ya nyingine kuelekea ndani ya shule ya msingi ya Barack Obama Kogelo. Wakiongozwa na bendi, vikosi hivi vya wanahewa, nchi kavu na anga wakaongoza familia, jamaa na marafiki waliokuwa wameandamana na mwili wa marehemu kutoka Nairobi. Ikumbukwe kuwa jenerali alikuwa ametoa maagizo kwa familia kuhusu jinsi angependa kuzikwa katika kipindi cha saa 72 au siku 3 baada ya kifo chake. Ibada ya misa ikafuata. Dr. Doto Biteko naye akafikisha ujumbe wa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Baada ya ibada hii kukamilika, kukafuata kipindi cha kuuzika mwili wa mwenda zake takriban kilomita 3 kutoka shule ya msingi ya Barack Obama. Watu wachache mno ndio walioruhusiwa kuingia nyumbani kwa marehemu. Zikafuata itikadi na tamaduni za kijeshi kwa utaratibu. Kulikuweko kipindi cha utulivu kwa takriban dakika 1 kabla ya mlio wa tarumbeta moja, mwili wa mwenda zake ukitolewa ndani ya jeneza na kufungwa sanda na baadaye ukashushwa kaburini na watu 6 pekee. Iliyofuata ni mizinga 19 ya heshima. Hii ikiwa ni hafla ya kwanza kama hii kushuhudiwa kwenye historia ya taifa la Kenya, kwani jenerali ndiye mkuu wa majeshi wa kwanza kufariki akiwa bado afisini. Zimekuwa taratibu za kijeshi kumpa mkono wa buriani jenerali aliyetumikia taifa lake kwa miongo 4, na sasa safari yake ya mwisho imetimia. Jenerali ambaye atakumbukwa na wengi. George Maringa, TV47, kijiji cha Ng'iya, eneo la Alego Usonga, kaunti ya Siaya.